Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa zimeendelea kuwa njema na uhalisia ni kwamba kila mmoja anatamani kuona ni nini au kusikia ni nini ambacho Dewji Mo kilichompata, na ndio maana niseme tu kwamba sisi tuendelee kuwa watulivu. Jeshi la polisi litafanya kazi yake na litatoa taarifa juu ya namna ambavyo kitu gani ambacho kimemkuta Mohamed Dewji Mo kule alipokuwa ametekwa na watu wasiofahamika mpaka inafikia kuachiwa alfajiri ya leo. Sasa baba mzazi wa Mo Dewji amefunguka alivyompata mwanae. Ni kwamba ameelezea namna gani mtoto wake alivyompata, ilitokea nini na kwa sababu gani, wakati gani na ilikuweje. Familia ya bilionea Mohamed Dewji Mo imesimulia namna kijana wao alivyoachiwa na watekaji usiku wa kuamkia leo. Baba yake mzazi Gulaman Dewji Hussein ameviambia vyombo vya habari kuwa alipigiwa simu leo alfajiri Oktoba 20, 2018 akielezwa kuwa mwanae amepatikana. Gulamani amesema alijulishwa kuwa mwanae amepatikana akiwa katika gari ambalo lilitelekezwa katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Amesema Mo Dewji baada ya kushushwa katika gari hilo alitembea kutafuta msaada wa simu kwa ajili ya kuwasiliana na kwa ajili ya kupata mawasiliano ya nyumbani, kujua kwamba yeye yupo salama na ni sehemu ambayo yupo anahitaji msaada ili aweze kutoka alipo. Sasa amebainisha kuwa baada ya kupokea simu hiyo alifika haraka iwezekanavyo eneo la tukio na kufanikiwa kumuona mwanae. Na mnukuu anasema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemkuta Mo akiwa salama na haraka nilimpeleka nyumbani, lakini tumemkuta na majeraha kidogo, ila jambo la kumshukuru ni kwamba yuko hai, amesema Gulamani ambaye ni baba mzazi wa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mohamed Dewji Mo. Anaendelea kusema, tulipofika nyumbani tulianza kufanya mawasiliano na jeshi la polisi kwa kuwapa taarifa kuwa kijana wangu nimempata, na wao polisi walifika nyumbani kwangu Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha au kujiridhisha kuwa Mohamed Dewji Mo amepatikana. Sasa Mo alitekwa saa 11 alfajiri ya Oktoba 11 mwaka huu katika hoteli ya Colsam iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam alipokwenda kufanya mazoezi. Na leo kuna taarifa ambazo taarifa nzuri ni upatikanaji wa Mohamed Dewji Mo. Na kama unakumbuka vizuri kwamba kila mmoja alikuwa akiibua maswali, kwa nini Mohamed Dewji Mo, kwa nini watu wanaendelea kutekwa, lakini jeshi la polisi liliwataka wawe watulivu, na katika hili pia kujua ni nini ambacho kinaendelea. Unajua kwamba katika swala linapotokea kila mmoja anatamka kila anachokiweza, lakini wakati mwingine utulivu unatutengenezea mazingira mazuri sana ya kufahamu vitu vingi kuliko kila kitu kufanya wewe unafahamu kuongea na kufanya wewe una uwezo wa kutamka. Wakati mwingine unaweza ukapelekea sasa hata kushindwa kutoka kwa majibu yaliyo sahihi, na unaona kabisa kwamba baba mzazi wa Mo Dewji amevieleza na ameelezea taarifa alivyoweza kumpata mwanae akiwa hai. Na hii ni familia ya bilionea Mohamed Dewji Mo. Siku za hivi karibuni walitoa shilingi bilioni 1 kwa ambaye atafanikiwa kumpata mtoto wao Mo Dewji. Yani walichokiangalia ni kwamba namna gani ambavyo watafanikisha upatikanaji wa Mohamed Dewji kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na wananchi, kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa kidini, madhehebu yote Kiislamu pamoja na Kikristo, lakini hata wale ambao wanaamini namna yao ambao wao huwa wanaabudu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni njia ambayo familia ya Mohamed Dewji Mo iliamua kuitumia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya upatikanaji wa mwanao ambaye ni bilionea Mohamed Dewji Mo. Lakini baba yake mzazi Gulamani Dewji Hussein ameviambia vyombo vya habari kuwa alipigiwa simu leo alfajiri Oktoba 20, 2018 ikielezwa kuwa mwanae amepatikana, katika hali ambayo kiukweli baada ya kupigiwa simu haraka iwezekanavyo alifika eneo la tukio kwa ajili ya kujihakikishia, kwa ajili ya kujiridhisha kuwa kweli mwanae yupo au walikokuwa wanampigia simu ni kweli au waliigiza sauti. Lakini Gulamani amesema alijulishwa kuwa mwanaye amepatikana akiwa katika gari ambalo lilitelekezwa katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Amesema Mo Dewji baada ya kushushwa katika gari hilo alitembea kutafuta msaada wa simu na baadaye ndo akawa amewapigia pale nyumbani. Amebainisha kuwa baada ya kupokea simu hiyo Alifika haraka iwezekanavyo katika sehemu hilo ya tukio kwa ajili ya kufahamu kama inavyoelezeka kwamba tukio hili linamhusisha mwanae. Lakini baada ya hapo alisema kwamba nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Mungu kumkuta Mo akiwa salama, na haraka nilimpeleka nyumbani, lakini tumemkuta na majeraha kidogo, ila ni jambo la kumshukuru Allah. Ni kweli jambo la kumshukuru Allah kwa sababu yuko mzima, bado anapumua. Lakini niseme tu kwamba siku zote mtu ambaye ana uwezo wa kutoa uhai wa binadamu ni Allah peke yake, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kutoa uhai wa mtu. Lakini tulipofika nyumbani tulianza kufanya mawasiliano na jeshi la polisi kwa kuwapa taarifa kuwa kijana wangu nimempata, na wao polisi walifika nyumbani kwangu Oysterbay jijini Dar es Salaam, na baada ya kufika kweli walijiridhisha na tumemuona Kamanda Mambo Sasa pia ni mmoja wa watu ambao walifika katika eneo hilo la nyumbani pale Oysterbay kwa mzee Gulam. Sasa anamshukuru sana pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanikisha kupatikana kwa mwanae, na pia Mo alitekwa ni siku ya saa 11 alfajiri ya Oktoba 11 mwaka huu katika hoteli ya Colosseum kwa iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Nikushukuru sana. Sisi kuna Instagram, Twitter na Facebook tunatumia jina moja tu la PONCIAN TV. Asante, mimi naitwa Salum Yasin. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.